Kipindi hiki cha Tunatekeleza kinaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa TANESCO, TANAPA na NSSF.
Habari za muda huu na karibu katika kipindi kingine cha Tunatekeleza. Ni matumaini yetu kwamba umzima na uko tayari kabisa kupata yale ambayo yanatekelezwa na serikali ya awamu ya tano kupitia hapa TBC1. Katika kipindi hiki cha Tunatekeleza hii leo tunaye katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu ambaye ana dhamana ya kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, Eric Shitindi. Kwa niaba ya wale wote wanaokuletea kipindi hiki, lakini vile vile wadhamini wetu TANAPA, TANESCO pamoja na NSSF, jina langu Aisha Muhidin nasema tuwe sote. Karibu sana.
Nakushukuru sana.
Wizara yako au niseme labda ofisi yako ina majukumu makubwa. Kama nilivyoeleza kwenye utangulizi, una dhamana ya kazi, vijana, ajira pamoja na watu wenye ulemavu. Unatekelezaje majukumu yako? Nikisema wewe basi nina maana ya ofisi yako inatekelezaje majukumu yake kuendana na hii kasi ya serikali ya awamu ya tano ya hapa kazi tu,
Asante sana. Katika kutekeleza majukumu yetu, jambo la kwanza kabisa ni kwamba tunachofanya ni kutunga, kusimamia na kuratibu utekelezaji wa sera, sheria, miongozo mbalimbali ambayo tunaitoa katika kuhakikisha kwamba haya majukumu yetu ya ofisi yanatekelezeka. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tunakifanya. Na pamoja na sheria na sera, tunachokifanya ni kuandaa mikakati ya muda wa kati kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale majukumu yetu ya msingi.
na kuendana na kasi hii sasa utendaji kazi wenu kwa ujumla unaweza kuuelezeaje?
Na naweza kusema kwamba tumejipanga kuendana na kasi. Kama nilivyosema, hizi sheria tumezitafsiri sasa katika mipango mkakati. Na katika mipango mikakati tumejiwekea malengo yetu ya utekelezaji kwamba ni nini tunachotakiwa kukitekeleza katika kipindi cha muda fulani. Kwa kutumia mikakati, lakini kwa kuangalia rasilimali watu tulionayo, tumejipanga vizuri kutekeleza haya majukumu tulionayo.
Tuanzie kwenye kazi na tutakuwa tukienda hivyo mpaka tufikie mwisho.
Ndio.
Kuna sheria mbili, sheria ya ajira na mahusiano kazini, lakini vile vile kuna sheria ya taasisi za kazi.
Ndio. Ndio.
Hizi sheria kwanza kabisa ungezielezea kwa kifupi kwa faida ya mtizamaji, lakini pili utuambie mnazisimamiaje na kuhakikisha kwamba zinatekelezwa ipasavyo.
Sawa. Sawa. Nadhani dhana nzima ya kazi, labda ninapokwenda kuzielezea sheria nielezee tu kwenye dhana nzima ya kazi. Mambo tunayoangalia tunasema kwamba tuna swala zima la kazi za staha. Tunahakikisha kwamba kuna ajira ya staha, kuna masuala ya hifadhi ya jamii, lakini pia kuna masuala yanayohusiana na mahusiano kazini kwa maana ya kuwepo uhuru wa wafanyakazi na waajiri kuweza kukaa kujadiliana pamoja na serikali. Kwa hiyo kingine ni zile haki za msingi katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo kwenye sheria namba 6 ya ajira na mahusiano kazini, mambo ya muhimu yaliyozingatiwa ni kuweka viwango vya kazi pamoja na haki na wajibu.
Ukisema viwango vya kazi una maana gani?
Kwa kusema viwango vya kazi ni kwamba katika sheria ukiangalia mle ndani zimeeleza masaa ya kazi kwa wiki, masaa makazi yanayotakiwa kufanya kwa siku, lakini kuna haki kwa mfano za likizo, masuala ya likizo za uzazi. Kwa hiyo hizi ni haki mbalimbali ambazo anazostahili mfanyakazi. Lakini pia na mwajiri naye kuna mambo ambayo anatakiwa yazingatiwe pamoja na wafanyakazi. Kwa hiyo ndio tunasema kwamba kuna viwango ambavyo vimewekwa. Pia kwa mfano masuala ya hifadhi ya jamii, masuala ya mikataba ya ajira na aina ya mikataba ya ajira. Hivi vyote ndio viwango vya kazi.
Na kwa ile ya taasisi za kazi,
Ile taasisi za kazi, sheria namba 7 ya mwaka 2004 yenyewe inaelezea taasisi gani ambazo zipo au imeanzisha taasisi ambazo zinasimamia sekta ya kazi. Kwa mfano sheria namba 7 imeunda ofisi ya kamishna wa kazi, Imeunda bodi za mishahara, imeunda nafasi ya msajili kama sikosei, wa msajili wa vyama. Kwa hiyo na pia kuna baraza la ushauri la masuala ya kiuchumi na kijamii ambalo linamshauri waziri, linaitwa LESCO. Kwa hiyo kuna hizo taasisi mbalimbali ambazo zimeundwa humu. Lakini pia ndio iliyounda hata Tume ya Usuluhishi na Uamuzi au CMA. Hivyo vyote viko katika hii sheria namba 7 ya taasisi za kazi.
Kabla hatujaja kwenye mnasimamiaje kuhakikisha kwamba sheria hizi zinafatwa au zinatekelezwa ipasavyo, kumekuwa kuna malalamiko mengi sana kutoka kwa wafanyakazi hususan wa sekta binafsi kwamba wanakandamizwa na kunyanyaswa, na vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti taarifa hizo.
Ndio.
Unaridhishwa na usimamizi wa sheria hizo?
Niseme kwamba kuna changamoto. Naweza kusema tunaridhishwa, lakini kuna changamoto katika kusimamia na kutekeleza hizi sheria za kazi. Na changamoto hizi zinaweza kuwa pande zote, upande wa wafanyakazi, lakini pia upande wa waajiri, lakini pia hata upande wetu wa serikali. Na changamoto kubwa ambayo zipo kubwa sana ni elimu. Watu wengi hawaijui sheria, kwa sababu ile sheria kama nilivyosema inatoa haki na wajibu. Kama mfanyakazi huridhishwi na masuala yaliyopo katika kwa mwajiri wako, upo utaratibu wa namna ya kuyashughulikia. Lakini pia imetoa fursa kwa wafanyakazi kuweza kujiunga kwa pamoja na kuanzisha vyama vya wafanyakazi au kuwa na matawi ya vyama vya wafanyakazi ambayo yamekwishaanzishwa katika sekta zao. Sasa kwa kuwa na vyama kunatoa fursa pia ya namna ya kujadiliana na wafanyakazi waajiri. Lakini wapo waajiri ambao hawapendi kuwepo na vitu kama hivyo vya wafanyakazi kujiunga katika vyama. Lakini pia hata waajiri wenyewe wanapata matatizo ya kutokuielewa sheria yenyewe. Wakati mwingine wanaweza kuchukua hatua ambazo mwisho wake zinaweza kuwa na madhara kwao kwa sababu tu hakutaka kuzingatia sheria ilivyo. Kwa hiyo changamoto kubwa ni elimu, hiyo ya kwanza. Lakini pia changamoto nyingine ambayo ipo ni kwamba waajiri wenyewe wamekuwa wakati mwingine hawataki kuitekeleza sheria kwa makusudi. Kwa hiyo hilo nalo lipo. Inawezekana kweli wafanyakazi, baadhi ya wafanyakazi wanaolalamika ni kweli zipo hali za kudharau sheria. Lakini hivi karibuni serikali imechukua hatua ili kuhakikisha kwamba tunaweza kuisimamia na kuitekeleza sheria vizuri. Kwanza tumeweka mpango wa kuelimisha wafanyakazi na waajiri zaidi. Lakini pili, tumerekebisha sheria yetu kuhakikisha kwamba inakuwa na meno, ambapo sasa wale wasimamizi wa sheria ambao ni kamishna wa kazi pamoja na maofisa kazi watapewa mamlaka zaidi ya kuweza hata kutoa faini za papo kwa papo pale inapogundulika kwamba waajiri hawajatekeleza sheria inavyopaswa.
Na hivi vyama vya wafanyakazi vina nguvu gani
Vyama vya wafanyakazi
katika kutetea haki za wafanyakazi?
vina nguvu kwa sababu sheria imetoa mamlaka, utaratibu mzima kwamba kama chama kipo sehemu ya kazi kile, na tunaposema vyama vya wafanyakazi ni kwamba inawezekana kwenye sekta. Kwa mfano sasa hivi tumekwisha sajili vyama vya wafanyakazi 34 katika sekta mbalimbali. Sasa chama cha wafanyakazi au tawi la chama cha wafanyakazi katika sehemu ya kazi, mamlaka iliyonayo pale na kama imekubalika pale, kile chama chenye wanachama wengi au tawi lenye wanachama wengi ndio linakuwa na mamlaka ya kujadiliana masuala mbalimbali yanayohusiana na mazingira ya kazi, maslahi ya kazi kwa na mwajiri anayehusika.
Hilo lipo kinadharia au linatekelezwa?
Lipo kiutekelezaji, sio nadharia.
Kwa sababu madai ya wafanyakazi ni kwamba vyama vya wafanyakazi vipo tu pale kinadharia, lakini hakuna kinachofanyika.
Lipo kiukweli.
Tuje kwenye swala la ukosefu wa ajira ambalo ni tatizo la muda mrefu hapa nchini, na labda sasa utuambie ofisi yako imejipangaje au serikali hii ya awamu ya tano imejipangaje katika kukabiliana na tatizo hilo?
Ndio. Asante sana. Kweli tatizo la ajira na hususani ajira, tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana ni tatizo kubwa.
Na sio hapa kwetu nchini, ni tatizo kubwa duniani. Amini kwa sasa hivi ina takwimu za karibuni zinaonyesha kwamba kuna vijana wasiopungua 70 milioni duniani ambao hawana ajira, sawa na asilimia kama 13.1 ya watu wenye uwezo wa kufanya kazi. Na hapa Tanzania tulifanya utafiti mwaka 2014 kuangalia kiwango cha ukosefu wa ajira kikoje, na takwimu zilionyesha kwamba kwa sasa ukilinganisha na mwaka 2006, mwaka 2006 kiwango cha ukosefu wa ajira kilikuwa kama asilimia 12, kwa 11.9. Lakini tulipofanya utafiti mwaka 2014 kiwango hiki kimepungua kidogo, kimekuwa kama asilimia 10.3. Lakini pamoja na kwamba kimepungua, haina maana kwamba ili tatizo limekwisha. Tatizo bado lipo kwa sababu bado vijana wanakuwa katika sehemu kubwa ambayo ndio sehemu kubwa ya nguvu kazi. Wako vijana wasiopungua milioni 15 ukilinganisha na nguvu kazi ambayo ilikuwa kama milioni 22, 23. Sasa hili ni kundi kubwa la vijana. Sasa hapo kwa vijana unakuta wengi bado kama asilimia 15 kwa Tanzania bado wana tatizo la ukosefu wa ajira. Kwa hiyo hii ni changamoto.
Ni changamoto ambayo mmeiwekea mikakati gani? Tuanzie kwenye hili swala la vijana wanaomaliza vyuo vya elimu ya juu na kukaa tu kusubiri ajira. Ni fikra kwamba nikimaliza chuo basi nitaajiriwa labda na serikali au sekta yoyote nyingine ya umma au binafsi.
Sawa.
Mmeweka mikakati gani sasa wakati bado tatizo la ajira lipo, kuwabadilisha hawa vijana fikra na badala ya kusubiri ajira waende sasa kuchangamkia fursa za ujasiriamali?
Asante sana. Sawa. Nadhani ili kuelewa mikakati ambayo tumeiweka ni vizuri pia kuelewa nini kinasababisha. Kwa sababu ukiangalia ziko sababu nyingi. Lakini moja ni kwamba imeonekana kwamba wahitimu wengi wanapomaliza masomo kutoka katika vyuo mbalimbali, wanapoingia kwenye soko la ajira wanapata shida ya kuajirika. Na hii ni kwa sababu wakati mwingine ujuzi na zile sifa walizonazo haziendani na mahitaji ya waajiri. Kwa kuna tatizo hapo kidogo la namna wanavyoandaliwa kutokana na mfumo wa elimu. Pengine hauangalii mahitaji ya soko la ajira ni nini anachohitaji. Kwa sababu waajiri hapa wanakuambia kwamba sisi tunachoangalia asilimia 80 ni nini unachoweza kufanya, asilimia 20 tuonyeshe vyeti. Kwa hiyo swala hapa sio kwamba una vyeti vingi unaweza kuajiriwa. Hilo ni eneo moja.
Na hili linatatuliwaje?
Sasa utatuzi ambao tunafanya kwa wale ambao tayari wameshaingia kwenye soko la ajira, inabidi waingie kupata mafunzo vizuri zaidi ya kuwapa ujuzi na stadi za kazi. Unaona? Na zipo aina nyingi ya kufanya hivyo. Kwa mfano wengine wanatakiwa, kwa sababu kitu kingine ambacho kipo sehemu kubwa ya mafunzo nao ni ya kinadharia. Sasa unakuta unapoingia huku kuna mambo ambayo unatakiwa sasa uweze kuwa exposed kuyafanya. Kwa hiyo kitu ambacho tunafanya sasa hivi sio sisi tu, lakini pia kushirikiana na wizara kama ya elimu, viwanda na biashara, kilimo, ni kwamba hawa watu inabidi tumeanzisha mtaratibu wa kufanya mazoezi ya kazi. Kuna kitu kinaitwa internship au wanangenzi ile apprenticeship, kwamba sasa inabidi uingie eneo la kazi uanze kupata uzoefu ili uweze kuziweza zile stadi zinazohitajika ili uweze kuweza kufanya kazi. Hiyo ni eneo mojawapo. Lakini sasa jingine ambalo hilo linatakiwa lifanyiwe kazi kwa upande wa mfumo wa elimu ni kuweka utaratibu ambao kwanza unapoweka mitaala yako iwe imezingatia mahitaji ya soko. Kwa hiyo unapotoa watu kwenye mfumo wa elimu, wanapoingia kwenye soko la ajira, basi wanakuwa na sifa ambazo zina match kuweza kuajirika kiurahisi. Lakini kingine ni kwamba pia kasi ya ukuaji wa uchumi ni nzuri, lakini bado sekta binafsi nao haijakuwa kwa kasi kuweza kuongeza fursa nyingi za ajira. Kwa hiyo nayo ni sababu nyingine ambayo inasababisha hawa watu wasiajirike.
Pengine na nyingine mbili tatu ambazo ningependa nielezee ambazo ni vizuri.
Karibu.
Hii inahusiana na tabia zetu. Kwa sababu kuna baadhi ya Watanzania kama ni vijana wanapoajiriwa kwenye maeneo ya kazi, waajiri wamekuwa wanalalamika, wengine ni wavivu, wengine ni wazembe, lakini wengine wamekuwa sio waaminifu. Watu ndio wakiingia kwenye maeneo wanaanza kufanya michoro, sijui michongo. Sasa haya mambo nayo yanawafanya hata waajiri wasiwafurahia vijana au watu wanaokwenda kwenye haya maeneo. Mwisho wake tunapata pressure sisi ya kutaka watu kutoka Kenya, kutoka nje ya nchi na kadhalika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo pengine ni vizuri pia hata utamaduni wetu wa utendaji kazi hasa kwa vijana ukawa kunafanyiwa maandalizi ya kuweza kuingia katika soko la ajira wakiwa na attitude nzuri ya utendaji wa kazi.
Lakini hayo yote yakirekebishwa, bado nafasi za ajira zitakuwa hazitoshi idadi ya wahitimu. Turudi sasa kwenye hili la swala la ujasiriamali. Kuna fursa nyingi sana sasa hivi zinaonekana kujitokeza.
Sawa.
Mna nafasi gani katika kuwabadilisha fikra vijana, kuangalia sasa na upande wa pili wa shilingi?
Tunayo program ya ajira kwa vijana ambayo mojawapo ya maeneo ambayo tunafanya katika kuwawezesha vijana ni mafunzo ya ujasiriamali. Na haya tumeyafanya kwa muda mrefu sasa kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali. Tulifanya mafunzo yalikuwa yanajulikana kama kazi nje nje ya kuandaa vijana wale kuwapa elimu ya ujasiriamali, na hawa wakawa wanatumika pia kuelimisha vijana wenzao sehemu mbalimbali nchini. Wapo vijana wengi sana ambao wamepata hii elimu. Lakini pamoja na elimu, nadhani changamoto nyingine ambayo ni muhimu kuizingatia ipo ni ile ya kupata fursa ya mitaji. Wapo vijana ambao wako tayari kuwekeza, wanaamua kuchukua, kuwa wajasiri, kuamua kuanzisha biashara mbalimbali au shughuli mbalimbali za uzalishaji. Lakini kikubwa pia wanatakiwa kuwezeshwa kwa maana ya mitaji. Na serikali imeweka taratibu mbalimbali. Ndani ya ofisi yetu tunao mfuko wa vijana ambao tunatoa mikopo kwa masharti nafuu sana kupitia vikundi mbalimbali vya SACCOS. Lakini pia zipo taasisi nyingine za serikali kupitia SIDO, kupitia Wizara ya Biashara na Viwanda, kupitia Kilimo, ambako nako kuna fursa hizo za kuweza kuwasaidia vijana kuanzisha miradi mbalimbali ya kuwezesha kufanya uzalishaji pamoja na biashara, na wao pia wakaweza kuanzisha fursa za ajira kwa vijana wenzao.
Turudi kwenye malalamiko ambayo tumeyapata mengi kutoka kwa wafanyakazi wa sekta binafsi.
Ndio.
Msaada wanaopata kutoka kwenye vyombo vinavyohusika, ofisi yako ikiwa mojawapo, naamini wanasema bado hauridhishi pale ambapo wanapata matatizo kutoka kwa waajiri wao, pale ambapo wanasimamishwa kazi au kufukuzwa kazi bila kufata utaratibu. Hili unalitolea kauli gani?
Nadhani lipo, lakini upo utaratibu wa kisheria, kwa sababu kama nilivyosema ile sheria yetu imeweka wazi taratibu. Inawezekana kabisa yapo matatizo namna wafanyakazi wenyewe wanavyochukua hatua, lakini najua pale kwetu sisi kupitia kwa kamishna wa kazi tunapokea malalamiko mbalimbali, lakini pia chini ya ofisi yetu tunayo ile tume ya usuluhishi na uamuzi CMA, ambayo ndio hasa msuluhishi au mpatanishi wa migogoro yote ya kikazi kati ya wafanyakazi na waajiri. Tunachukua hatua ya kuboresha. Tunafahamu kwa muda mrefu sana wamekuwa wanachukua muda mrefu sana kushughulikia matatizo ya kesi mbalimbali au migogoro mbalimbali inayowasilishwa pale. Kwa hiyo sasa hivi tunajaribu kuimarisha, kuwapa vifaa, kuongeza wafanyakazi ili waweze kuzishughulikia hizi kesi mbalimbali kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni moja ya mkakati. Lakini kwa upande wetu sisi pia tunaongeza idadi ya wafanyakazi ama ofisa kazi ambao watakuwa wanafanya kazi sehemu mbalimbali katika mikoa ili waweze Kusaidia, kwa sababu hawa maofisa kazi wapo pale katika kuhakikisha kwamba wanazuia hii migogoro ya kikazi isitokee. Ndio maana nimesema kwamba elimu ni kitu cha muhimu sana. Unaona?
Mfano mzuri ni hili tukio la hivi karibuni tu pale Mtanzania alipopigwa na mwajiri wake ambaye ni Mchina na hatua zilizochukuliwa.
Mm. Mm. Mm.
Na tuje kwenye upande wa sheria, sheria inasemaje kuhusu mikataba ya ajira hususan kwa wafanyakazi wa sekta binafsi?
Mm.
Maana inaelezwa kwa waajiri wanajipangia watakavyo kuhusu mishahara, lakini vile vile kuhusu stahili nyingine mbalimbali kama ulivyosema mwanzo, likizo, unaona, huduma za matibabu.
Mm. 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 Mm.
Tukio lingine ambalo lilitokea hivi karibuni na TBC ili liripoti ni pale mfanyakazi aliumia kazini, alafu mwajiri wake akamtelekeza na akawa hapati msaada wowote.
Mm. Mm. Mm.
Sheria inasemaje kuhusu maeneo hayo?
Okay, asante sana. Kwanza tunasikitika, mimi ni mwajiri kumpiga mfanyakazi si sawa. Hilo ni kosa kubwa zaidi ambalo linaweza kuchukuliwa na vyombo vingine, kwa sababu kumpiga mtu tayari ni kesi nyingine hiyo, tena sio kesi ya kazi. Hamna sehemu katika sheria za kazi inayoruhusu kufanya kitendo kama hicho. Lakini ni nini ambacho tunafanya? Kwanza kama unavyosema kwenye sheria imesema wazi aina ya mikataba. Iko mikataba aina tatu. Sawa. Mkataba ambao hauna muda maalum. Una mkataba ambao una muda maalum. Lakini alafu kuna mkataba ambao ni wa vipindi kutegemeana na aina ya kazi. Kwa hiyo iko hiyo mikataba ya aina tatu. Na imeeleza wazi, na tunachosema mfanyakazi ukisha ajiriwa hakikisha unapewa mkataba, utasema tumekuajiri kwa masharti haya, kwa kiwango hiki cha mshahara, na haki zako nyingine zote zitasemwa kwenye mkataba. Mwajiri asiyekupa mkataba tayari anakuwa amevunja sheria ya kazi.
Lakini wapo wengi wanaofanya kazi bila mikataba hata hivi tunavyozungumza.
Kwa nini unakubali wewe kama mfanyakazi?
Tunarudi kwenye swala la elimu.
Kwa hiyo umeona, kwa hiyo kuna tatizo la elimu, lakini tunaweza kama mtu anajua sheria ya kazi, sawa, tunajua wakati mwingine kazi ni shida kuzipata, lakini bado kuna haki zako za msingi ambazo ni lazima uzitambue. Na hiyo ndio kazi ya matawi ya vyama vya wafanyakazi katika sehemu za kazi. Na sisi ni tatizo ambalo tumeliona. Nadhani tutakumbuka wakati fulani tulikuwa na migogoro na madereva na nini. Lakini ndio maana tumeamua kuirekebisha sheria. Sasa hivi tutakapokuta huna mkataba, baada ya kanuni zetu kukamilika, ziweka kiwango kwamba bwana mfanyakazi hana mkataba, tutakupa faini ya milioni 1, 2. Sisi tutakuja kuhesabu. Sasa sijui kama kuna mwajiri ambaye atapenda kuwa na utaratibu huo wakati wote. Unaona. Lakini wakati mwingine ni wafanyakazi wenyewe. Yako maeneo mengine utapokwenda kufanya ukaguzi, wafanyakazi hawataki kuwa na mikataba ya wazi. Hawana mtazamo wa muda mrefu. Mtu anaona leo, na wakati mwingine watu wanadanganya kwenye mkataba, anaweza kuwa anapata shilingi milioni 3, 4, lakini anakubaliana na mwajiri, bwana niwekee 500,000. Kwa sababu gani? Anaogopa kukatwa kodi. Lakini hajui anapofanya hivyo anapoteza pia haki zake, kwa mfano za hifadhi ya jamii na kadhalika. Unaona? Siku ya mwisho unapokuja kustaafu ni wewe umejipunja, kwa sababu haya mambo yote haya makatokato ya hifadhi ya jamii yangekuwepo kwenye mshahara wako. Kwa hiyo bado ni tatizo kubwa katika kutoa elimu kwa wafanyakazi na waajiri, lakini pia adhabu. Nadhani hilo nalo tunaliimarisha. Kwenye adhabu tutaimarisha ili waajiri waweze kutekeleza hizi sheria zetu kwa hiari yao.
Huoni kama hili swala la elimu kwa wafanyakazi wenyewe kujua sheria, lakini pia vile vile kujua haki zao, stahili zao, kitu gani ambacho wanaweza kufanya endapo kunatokea tatizo, ni swala ambalo linatakiwa kutiliwa mkazo na kufanywa kwa haraka sana kutokana na matukio ambayo tumekuwa tukiyashuhudia?
Sisi kwetu swala la elimu kazini ni swala la kila siku, ni endelevu. Kwa hiyo ili hatuna ratiba, yani ili ni endelevu. Wakati wote wafanyakazi wanapotuhitaji, waajiri wanapotuhitaji, na sisi wenyewe kwenye ratiba zetu tumepanga ya kwenda katika sekta mbalimbali kutoa elimu.
Kwa hiyo ni waajiri Ambao ndio wanatakiwa
Hapana, hata wafanyakazi, matawi ya wafanyakazi wanakuja, vyama vya wafanyakazi, tunaomba mje mtupe elimu kwa wafanyakazi wetu, tunafanya. Unaona. Lakini sisi tunachosema kwenye ile sheria tunataka kuimarisha mazingira ya mawasiliano mazuri katika sehemu za kazi. Kwa hiyo tunapotoa elimu isiwe kwamba wafanyakazi wamvizie mwajiri, hapana. Ni faida kwa watu wote, mwajiri na mfanyakazi.
Lakini tumezungumza sana kwa upande wa wafanyakazi ambao ndio wamekuwa wakilalamika sana. Tuje kwa upande wa waajiri, nao haki zao zikoje kwa wafanyakazi?
Kwenye mkataba, wewe ni mwajiri, umepewa, kama ni kazi umepewa malengo, lazima uyatekeleze. Kwa hiyo yeye yuko pale kusimamia viwango vya malengo ya kazi aliyokupatia. Ili akulipe mshahara mliokubaliana, lazima ufanye kazi. Sasa usipoweza kufanya kazi, na yeye ana haki ya kukuchukulia wewe hatua kama mwajiri. Kwa hiyo zipo haki zao ambazo zipo katika kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yamekubalika katika masharti yako ya ajira yanazingatiwa. Na ndio maana wana maafisa utawala au mameneja ya rasilimali watu, wasimamizi ndani ya maeneo ya kazi.
Mtazamaji wa TBC, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza kinachokujia kupitia TBC1. Endapo ndio kwanza umejiunga nasi, nasema karibu sana. Hii leo katika kipindi chetu tunaye Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia masuala ya kazi, vijana, ajira pamoja na watu wenye ulemavu. Tumezungumza sana kuhusu ajira. Vile vile tumezungumza pia kuhusu kazi. Tuje sasa katika ajira za wageni. Ofisi yako inadhibiti vipi ajira kwa wageni? Kwa sababu kuna makampuni, mashirika ambayo yanakuja kuwekeza hapa nchini. Basi hata hizi nafasi za chini kabisa ambazo Watanzania wangepata fursa za kwa mfano za udereva, nafasi zingine kama hizo, wanakuja na watu wao. Mnadhibiti vipi hili ili Watanzania wengi wapate fursa ya kufanya kazi?
Asante sana. Tunayo sheria ya kudhibiti ajira kwa wageni ambayo bado mpya, imepitishwa mwaka jana mwezi wa 7. Na katika ile sheria imeelezwa wazi taratibu nzima za kuwapata wageni, kinyume na ilivyokuwa huko nyuma. Lakini pia ndani ya hii sheria imetamka wazi utaratibu utakaotumika kwa maana ya kuhakikisha kwamba mgeni yote anayepata kibali cha kufanya kazi hapa nchini atakuwa na mpango wa kurithishana na kuwafundisha Watanzania ili nao wawe na ujuzi ule ambao yeye anao. Kwa sababu hawa wageni tunawaleta nchini kwa sababu tuna upungufu wa watu wenye sifa kama hizo kuweza kufanya kazi hapa nchini. Kwa hiyo, na ni jambo zuri, na wakati tunapokuwa na changamoto za uwekezaji na kadhalika, ni vizuri kuwa na watu ambao nao watatusaidia, kwa sababu kuwa na mgeni nao inasaidia kujenga uwezo wa Watanzania. Sasa sina hakika kama tunaweza kutoa kibali cha dereva, lakini najua kuna changamoto na malalamiko ya baadhi ya kutoka kwa Watanzania kwamba wapo watu ambao pengine si lazima wawepo hapa nchini. Huwa tunafanya kaguzi kuangalia kama hiyo hali ipo.
Hizo kaguzi ni za kushtukiza au mnawaambia kabisa tunakuja ili wajipange?
Hapana, sisi kiutaratibu tuna kaguzi za aina tatu. Zipo za kawaida, alafu zipo kaguzi za kushitukiza, unaona, na nyingine tukishafanya hizi kaguzi tunampa maelekezo. Kwa hiyo kaguzi nyingine ni ile ya ufuatiliaji ya yale ambayo yalielekezwa kwenye hizi kaguzi za kawaida au zile za kushtukiza. Kwa hiyo wakati mwingine tunapata taarifa kutoka kwa Wasamaria wema, wanatuambia bana, hapa kuna hiki na hiki, na kweli yapo maeneo ambayo tumekwenda tumevamia na tukakuta kuna ujanja ujanja umefanyika. Wakati mwingine watu wanaingia kwa vibali vya kuja kama watalii, lakini wanaishia kufanya kazi ndani ya maofisi.
Na hatua zipi ambazo mnachukua sasa mkikuta hali kama hiyo?
Tukikuta hali kama hiyo, mara moja kinachochukuliwa ni kuwatoa nje ya nchi, Kwa sababu kamishna wa kazi ndo amepewa mamlaka chini ya hii sheria ni kumtaarifu kamishna wa uhamiaji kwamba kama ni amekiuka, hata kama amekiuka kibali, kwa sababu wapo ambao nao wanawaonea, wanawanyanyasa Watanzania. Sisi tunasema ukija hapa fanya kazi kwa utulivu bila kuleta matatizo. Kama umepewa kibali kiona matatizo, tunakufutia, unatolewa nje ya nchi mara moja. Kwa hiyo hizo ndio hatua ambazo tunazichukua, lakini wapo ambao pengine wanapelekwa hata mahakamani kwa sababu ya kufanya kazi au kuishi nchini bila kibali cha uhalali wowote wa kuwepo hapa nchini.
Lakini unapokuja sasa mwekezaji kutoka nje, anakuja na anajua kuna sheria na taratibu Tanzania, lakini anapokuja sasa na sababu hii ambayo umeitaja hapo awali kwamba siwezi kuajiri kwa sababu hawana sifa na inabidi nije na watu wangu, mnakuwa mnafanyaje hapo?
Ndio. Okay. Oh, samahani. Kwa utaratibu uliopo, wapo wawekezaji wanaokuja chini ya ile sheria ya uwekezaji TIC. Ile au kama sio huko, kuna haya mamlaka ya uwekezaji kwenye maeneo maalum EPZA. Zile sheria zimeruhusu wale wawekezaji wanapewa nafasi 5 za watu ambao pengine wanawaamini, kwa sababu sio kila mwekezaji anaishi hapa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasema bwana, mimi nawekeza pesa zangu na watu hawa nawaamini, kwa hiyo wanaruhusiwa. Zimetolewa nafasi 5. Hizo nafasi 5, akija mtu mwenye mwekezaji, nadhani kuna kiwango cha mtaji zaidi ya dola 300,000 na kuendelea, haulizwi. Sisi kama tunatoa kibali hataulizwa una sifa gani, kwa sababu tumesema hawa pengine ndio mwenye mali anawaamini wamshikie. Lakini baada ya hapo watafuata taratibu nyingine kwa watu wengine wote watakaotaka wa ziada.
Kuna twende sasa kwenye fao la mswada wa sheria wa fao la kujitoa, mswada wa sheria ambao umezua gumzo sana miongoni mwa wafanyakazi, kwanza wakisema kwamba hawakushirikishwa, lakini vile vile wanasema serikali haikutilia maanani maslahi ya wafanyakazi wake. Hebu tufafanulie, tuondoe hii sintofahamu.
Okay, nashukuru sana. Kwanza nadhani ni vizuri tuifahamu, ni kwenda kwenye fao la kujitoa, ni vizuri mtu afahamu dhana nzima ya hifadhi ya jamii. Na hifadhi ya jamii ni mfumo ambao jamii imejiwekea kushughulikia majanga mbalimbali yanayoweza kujitokeza. Na mengi yanakuwa ni yale ambayo yanasababisha upungufu wa kipato. Na majanga yanaweza kusababishwa na mtu akiwa mzee tayari ni janga, kwa maana ya kwamba kipato chake kinapungua. Lakini mtu anaweza kaumia kazini. Mtu anaweza akawa mgonjwa, akapata maradhi mbalimbali. Lakini kwa mfano hata majanga yaliyotokea matetemeko. Kwa hiyo hayo ndio majanga. Sasa namna gani tunayashughulikia katika mfumo wa hifadhi ya jamii ni kwamba ama kuna utaratibu wa kutoa misaada au kuna ule utaratibu ambao unaweka kitu kinaitwa kama mfumo wa bima. Na ndio huo ambao sisi kama wafanyakazi tunautumia, kwamba unachangia lakini kwa ajili ya baadaye. Na haya yote sisi kwetu tunatekeleza kwa sababu mengine ni haki za msingi katika katiba yetu, lakini hata duniani inatambulika. Kuna matamko, mikataba ya kimataifa ya masuala ya hifadhi ya jamii. Na yale ukiangalia hakuna hata mahali pamoja kama kuna fao la kujitoa. Hakuna kitu kama fao la kujitoa. Ila ni kwamba ni mtu anataka kujiondoa wanachama kutoka kwenye mfuko. Kwa hiyo kiukweli hakuna katika dhana ya hifadhi ya jamii hakuna kitu kama fao la kujitoa. Kwa hiyo hicho tukiweke wazi. Sasa kama mtu anataka kujitoa wanachama, kwanza angalia faida. Na ndio maana sisi kama serikali tunasimamia hapo kwamba unapokuwa mwanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii, kwa mfano sasa hivi utapata matibabu ya mmeo au mkeo na watoto wako. Sasa unapoamua kujitoa wanachama, unawaumiza hao, kwa sababu ina maana hutapata hivyo vitu. Unaona? Lakini watu wanakuwa na mtazamo wa muda mfupi. Lakini pia tunasema yale majanga, sasa unapopoteza kazi ni janga. Na tunakubali kwamba lazima kuwe na utaratibu wa namna gani kumhakikisha huyu mtu hilo janga katika kile kipindi ambacho amepoteza kazi na anatafuta kazi nyingine, aweze kuwa na utaratibu wa kupata kipato angalau kidogo cha kujikimu, lakini bado anabakia ni mwanachama. Hizi haki nyingine, unajua mtu anaangalia tu kuchukua zile pesa. Kesho unashikwa na malaria, ukienda hospitali wanasema kadi yako bwana ishafungwa na mfuko. Hivyo vitu wao tu hawaviangalii. Kwa hiyo tunajaribu kuweka utaratibu na kuwaelimisha watu waelewe faida katika muda mfupi, lakini pia katika muda mrefu. Tunasema kama wewe una umri mdogo leo umepoteza kazi, haina maana kwamba hutakuwa na uwezo wa kupata kipato kingine. Ndio maana tunasema bakia uwe mwanachama. Ukitoka huko ukienda kwa mwajiri mwingine, endelea kuchangia. Lakini umeniuliza swali zuri. Sisi tunajaribu kuangalia sana takwimu tulizonazo za watu wanaoomba kujitoa. Wanaojitoa wengi ni watu wenye mishahara mikubwa na ni watu ambao hawana tatizo la kupata ajira, lakini wale ambao kweli wanapoteza ajira, takwimu zao ni watu wachache sana. Unaona, nadhani kama NSSF mwaka wa fedha uliopita walikuwa na watu kama 66,000 au 70. Lakini ukiangalia watu wengi waliojitoa humo ndani wanatoka benki, kwenye sekta ya benki, wanatoka kwenye sekta ya mawasiliano, kwenye migodi walikuwa watu 130. Inawezekana kweli hizo ni kesi za halisi, lakini wengine ni, na wengi walikuwa wanacheza mchezo na maafisa wao wa utumishi. Bana, niandikie barua nimefukuzwa kazi, anaenda mfuko wa hifadhi ya jamii. Sasa hivi tumebadilisha utaratibu wa kucheki, kwa sababu hata wakati mwingine inawezekana kulikuwa hata na mchezo kutoka ndani ya mifuko yenyewe kwamba bana,
Kwamba mtu bado yuko kwenye ajira lakini anaandikiwa barua.
nataka kujitoa huko, 10% yangu itakuwepo tu hapo, itakuwepo. Kwa hiyo sasa hivi tumeweka utaratibu, hela watu hawachukui kama zamani, unaona. Lakini unasema pia unapojitoa pia unafanya hata ukwasi wa mfuko nao kutokuwa imara, umeona. Na kama nilivyosema, hifadhi ya jamii ya kuchangia ni bima, unaona. Kwa hiyo kama watu wanatoa zile hela, unaathiri mfumo mzima, unaona. Lakini tunachosema ni kwamba hakuna kitu kama fao la kujitoa, ila kitu kinachoitwa ni kwamba mtu anajitoa wanachama wa mfuko, lakini hilo sio fao.
Kwa hiyo kwa sababu madai ni kwamba mimi nimefanya kazi TBC, nimeacha kazi TBC, alafu nataka sasa kile ambacho nilikuwa nachangia kile nakitaka mwenyewe nikitumie nikiwa bado na nguvu zangu. Alafu wengine wanasema hasa mafao ya uzeeni, pengine hata huo uzee nisifike. Sasa kwa nini nisifaidi hela zangu hii leo?
Ni swali zuri sana, lakini hivyo ulivyokuwa unaingia wanachama walisoma masharti ya pensheni, maana yake nini? Si ni uzeeni, eh? Lakini tunachosema kama tena tunasema mtu anayeacha mwenyewe ina maana ana fursa nyingine ya kujikimu. Lakini sisi hapa utaratibu tunaopendekeza na ambao tunasema ni haki ya watu au wafanyakazi, pale mtu anapopoteza ajira kwenye sekta binafsi, leo kiwanda kimepata faida kipo, kesho kimepata hasara, unapunguza watu. Sio sana kama kwenye sekta ya umma tulipo. Matatizo haya makubwa sana katika sekta binafsi. Lakini tunasema iwe ni kweli wale watu ambao wanapoteza ajira tuwawekee utaratibu, kwa sababu hilo ni janga. Kupoteza ajira ni janga, kuumia kazini ni janga. Kuumia kazini tayari tunatoa mfuko wa fidia, lakini kupoteza ajira ni janga. Sasa hili janga tunalikabili vipi? Lakini mtu asilale akiamka asubuhi anasema tu leo nataka kujitoa. Tunataka tupate uthibitisho wa ukweli kwamba kweli kuna sababu. Unaona? Na kama kuna mwajiri atampa mtu barua ambayo sio kweli amefukuzwa kazi, hata yule mwajiri anatakiwa achukuliwe hatua.
Na hili la kwamba hawakushirikishwa, wafanyakazi wanadai kwamba hatukushirikishwa, tumeshtukizia tu. Ili unalitolea kauli gani, katibu mkuu?
Ili niseme tu utaratibu wa kisheria, mambo yote tunayofanya tunafanya kwa misingi ya utatu, kwa maana ya wafanyakazi, waajiri na serikali. Sisi tukiwa na wazo la kurekebisha sheria, Mapendekezo yote ni lazima tuwashirikishe. Kwa hiyo sio rahisi wafanyakazi wote tukaja tukakaa uwanja wa Taifa tukafanya. Hapana. Kuna uwakilishi wa viongozi wao wa vyama tumekaa nao na tunasema hili swala wala bado tunalitazama, tuweke utaratibu mzuri. Wala haijafika mahali. Tunaendelea na elimu, tunaendelea na kupata maoni.
Basi inawezekana wawakilishi hawafikishi hicho ambacho mnakubaliana.
Pengine nisiwasemee.
Haya, tuje sasa, umetaja hifadhi za jamii.
Ndio.
Hifadhi ya jamii, ofisi yako ina mpango gani katika kuboresha sekta hiyo kwa ujumla?
Asante sana.
Tuachane sasa na fao la kujitoa ambalo halipo.
Nafaa kujitoa. Sawa. Nimeshaeleza maana ya hifadhi ya jamii, lakini kwa kipindi cha miaka ya karibuni kumekuwa na mabadiliko makubwa katika sekta ya hifadhi ya jamii, kwa sababu haya mambo tunayoongelea ya kujitoa na kufanya nini, kuchukua, yalikuwepo kwenye mifumo ya zamani ya hifadhi ya jamii. Zamani tulikuwa tuna mifuko ya akiba. Unastaafu miaka 40, 50, 55, 60, unapewa michango yako, ondoka. Baada ya hapo utakula yote, mwisho wa mwezi inayofuata ni juu yako, hutarudi kwa nani wala wapi. Umeona? Labda alikuwa wafanyakazi wachache wa serikali ndio walikuwa wanapata, kwa sababu wao walikuwa wanalipwa pensheni na lakini walikuwa hawachangii kitu. Kwa hiyo tumetoka kwenye mifuko ya akiba, sasa tumekuja kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Na kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ndio unaona kwamba kuna mafao. Mafao yale yanayokubalika kimataifa yako 9. Kwa hiyo mifuko yetu huku nchini mingi imeweza kuendana na hayo mafao ambayo tumeyakubali sisi kimataifa.
Unaweza kuyataja mafao hayo haraka haraka?
Mafao haraka haraka ni kwamba kuna moja hayo ya mafao ya uzeeni, kuna ya ugonjwa, kuna ya kuumia kazini, kuna ya familia, kuna ya kujifungua ya uzazi, kwa hiyo kuna ya fidia.
Kujifungua.
Kwa hiyo kuna kama mafao 9, nadhani kuna mawili ni sijayataja hapo, lakini haya mafao 9 Tanzania karibu tuko kwenye 7-8. Unaona? Pole pole tunakwenda. Sasa tumeanzisha mfuko wa fidia hivi karibuni. Zamani tulikuwa tuna ukiumia kazini utafanya chochote, umekatika mkono, sheria iliyokuwepo zamani ni kwamba fidia utakayopata ni shilingi 108 tu. Unaona? Lakini sasa tuna mfuko wa fidia ambao ina maana kulingana na tatizo ulilopata kazini, kama ni kuumwa, kama ni kuumia, utafidiwa kulingana na madaktari na formula zile zinavyosema. Lakini pia kuna mafao mengine ambayo yatatolewa ya muda mrefu kwa watu ambao pengine ameumia kazini na kupoteza uwezo wa kufanya kazi. Lakini nilikuwa nasema sasa katika mfumo wa hifadhi ya jamii unatoa mafao mbalimbali. Ile ya zamani ya akiba ilikuwa haina mafao, unapewa hela zako unaondoka, utajua mwenyewe. Lakini hili sasa hivi unakuta sasa tuna hizo mafao hata ya elimu. Sasa hivi ukiwa na watoto wako wanaweza kusomeshwa na mifuko. Kwa hiyo haya yote ni sehemu ya mafao au faida ya hifadhi ya jamii.
Labda katika hilo ni kwa uharaka gani, au labda ni muda ule wa kutoa mafao wakati jambo linapotokea. Hilo limekuwa likizungumzwa sana kwamba labda muda mrefu, mtu anachukua muda mrefu, umeshaumia kazini, unategemea sasa mtu afuatilie, labda wewe ndio uko hospitali, muda unakuwa mrefu. Hilo mmeliona, na kama mmeliona mnaliboreshaje?
Kwa utaratibu uliopo, mtu akiumia kazini kwa sheria iliyopo na hata ile sheria ya OSHA, unatakiwa mwajiri utoe taarifa ndani ya masaa 24. Unaona? Immediate wakati inapotokea toa taarifa ili zile taarifa za mtu kuumia ziwepo na mamlaka inayohusika. Lakini swala la matibabu wakati huo lazima liendelee mara moja. Kwenye swala la matibabu halina shida. Inapokuja kwenye fidia zipo hatua mbalimbali. Kwa mfano ina maana ni lazima hata kuwepo na majopo ya madaktari waseme kiasi gani cha huyu mtu ameumia, amekatika kidole. Hii ni asilimia ngapi ya mtu atastahili kupata compensation. Kuna mahesabu mbalimbali. Kwa hiyo sio rahisi kwamba fidia itoke hapo kwa hapo, lakini tunasema huduma ya matibabu mtu anapoumia lazima ifanyike. Unaona? Watu wanapokwenda kwenye sehemu za kazi, ndio maana OSHA wapo. Unapokwenda kwenye sehemu za kazi kawaida lazima wapimwe Afya zao. Ndio maana OSHA inapita katika maeneo ya kazi kupima afya za wafanyakazi, kusudi siku unaondoka bado unaweza ukapata fursa kupimwa tena. Nasema huyu mtu alikuja mzima, lakini kutokana na kazi amefanya nini? Kwa hiyo namna gani anaweza kuhudumiwa na kupewa fidia kutokana na hiyo hali.
Naona muda unatutupa mkono. Twende haraka haraka katika swala la watu wenye ulemavu.
Sawa, ndio.
Kilio chao kikubwa ni kwamba mara nyingi wanasahaulika katika masuala muhimu, kwa mfano elimu, matibabu, ajira, lakini wanazungumza pia miundombinu rafiki ambayo inaweza kuwarahisishia maisha yao. Hilo kama mmeliona na unakubaliana nalo, mmeliwekea mikakati gani?
Ndio. Sawa.
Kwa sababu naona Dr. Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kaanza kuchukua hatua. Mnamsaidiaje rais?
Asante sana. Na sisi tunamsaidia. Kwanza nadhani imekuwa ni faraja kwa kundi lile la watu maalum la watu wenye ulemavu kwamba sasa kuna ofisi na hata waziri ambaye anasimamia masuala yao. Mambo ambayo tumepanga kuyafanya, umelitaja hilo eneo mojawapo, ni kutoa maelekezo kwa waajiri na sehemu mbalimbali zote, sawa, kwa kupitia kwa mfano taasisi zinazosimamia ujenzi, ili waweze kutoa maelekezo na hata wanapopitisha vibali vya majengo hasa ya kiofisi haya na ya kibiashara, kuwepo na namna ya kuwashughulikia, kuweka mazingira ambayo yatawarahisisha hata hawa wenzetu kuweza ku access maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hilo ni moja. Lakini jingine ambalo tumeliona ni kwamba bado kuna tatizo la takwimu. Tunaandaa sasa utaratibu wa kuzipata takwimu sahihi za hawa watu wenye ulemavu ili tuweze kuweka mipango madhubuti ya namna ya kuwahudumia. Kwa mfano wenzetu ambao wana matatizo, wana ulemavu wa ngozi, ni namna gani tunaweza kuwahudumia, kuwapa hata yale mafuta tu ya kuweza kujipaka ili wasiweze kuathirika. Kwa hivyo vitu vyote tunaviweka katika mipango yetu. Kubwa jingine ni elimu kwa sisi tusio na ulemavu, lakini na kwa watu wenye ulemavu, ni namna gani hasa kuweza watu kuwasaidia hawa watu wenye ulemavu. Sisi tunasimamia vyuo, kwa mfano vya ufundi tunacho kimoja Yombo, lakini tunacho kingine Singida ambako kuna watu walemavu wasiopungua 300 ambao tunawapa mafunzo mbalimbali ya kuweza kujiajiri na kufanya shughuli mbalimbali. Tunataka tuachane na dhana ya kwamba mtu ukiwa mlemavu lazima uwe ombaomba. Unaona? Ni watu
Wanasema disability is not inability.
yeah, disability is not inability. Ni watu ambao unaweza kukuta kabisa wana vipaji vizuri tu vya kufanya mambo mbalimbali ya uzalishaji maji na uzalishaji mali na akaweza kujitegemea.
Haya, mwisho kabisa, ofisi yako ina jukumu pia la kuratibu mbio za Mwenge wa Uhuru.
Ndio.
Kuna miradi mingi sana ambayo imekuwa ikizinduliwa kila mwaka katika kila mkoa.
Ndio.
Mmeweka utaratibu gani kufuatilia maendeleo ya miradi hiyo? Kwa sababu inasemekana kuna mingine huwa inakufa kifo cha ghafla ghafla.
Asante sana. Ofisini kwetu tunayo idara mahususi kwa maendeleo ya vijana, na unapojua shughuli za Mwenge ni shughuli za vijana, unaona. Kwa hiyo tunayo idara inayoshughulikia na wanafuatilia, kwa sababu kila mwaka tunapoanza mipango ya mbio za Mwenge kila mwaka. Kwa hiyo sasa hivi tumemaliza, wiki moja iliyopita tulikuwa Simiyu tumemaliza. Kwa sasa kinachofuata ni kuanza kufuatilia miradi ambayo imeahidiwa. Nadhani iko miradi isiyopungua 1300 ya karibu bilioni 400. Na hizi ni hela ambazo zinachangwa na wananchi, unaona, na sio kutoka kwenye bajeti ya serikali. Kwa hiyo Mipango ya ufuatiliaji.
Nikushukuru sana mtazamaji wa TBC1, na ndivyo tunavyokamilisha basi kipindi hiki cha Tunatekeleza kwa siku hii ya leo.
Asante.
Kumbuka tu hii leo hapa studio tulikuwa naye Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia masuala ya kazi, vijana, ajira pamoja na watu wenye ulemavu, Eric Shitindi. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kukuletea kipindi hiki pamoja na wadhamini wetu NSSF pamoja na TANAPA na TANESCO, naitwa Eshe Muhidin, nasema asante na karibu tena katika Tunatekeleza.
Asante sana.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo nakuota wewe, niamkapo ni heri mama we.
Kipindi hiki cha Tunatekeleza kinaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa TANESCO, TANAPA na NSSF.